Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na David Molinga ndiye kinara wa ufungaji katika kikosi cha wanawajangwani Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi kuu akiwa amepachika mabao 4 hadi sasa sawa na Patrick Sibomana. Hata hivyo, pamoja na mabao yake hayo, kuna uwezekano finyu kabisa kwake kuendelea kubakia katika klabu hiyo ya wanawajangwani licha ya mkataba wake kubakiza muda wa miezi 6 kumalizika. David Molinga anaweza kutupiwa virago katika dirisha dogo hili la usajili ambalo litafungwa Januari 15, lakini akinusurika hapo, hakuna dalili zozote kuwa atapona katika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa mara baada ya msimu huu kumalizika. Ndoa ya David Molinga na Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni ya mashaka tangu mshambuliaji huyo aliposajiliwa mwezi Agosti mwaka jana chini ya mapendekezo ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera. Ni kama kila upande umekuwa na mashaka na hauamini upande mwingine, jambo ambalo mara nyingi husababisha usitishwaji wa mikataba kwa klabu zetu hizi kongwe, hasa Simba na Yanga, na limekuwa ni kama utamaduni wa kawaida sana. Kuna sababu kadhaa ambazo pengine zinaweza kufanya tusimuone Molinga akiwa na jezi za Yanga ndani ya Dar es Salaam Young Africans siku zijazo au miezi michache ijayo. Kitendo cha utovu wa nidhamu ambacho alikionyesha katika mchezo uliopita dhidi ya Biashara United kinaweza kuwa petroli ambayo itatumika kumuunguza na kuwa sababu kuu ya kumuondoa mshambuliaji huyo mwenye mwili jumba katika kikosi hicho cha wanaojangwani Dar es Salaam Young Africans. David Molinga alishuhudia mpambano tu wa watani wa jadi Januari 4 akiwa jukwani, kwani hakujumuishwa kabisa katika kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Katika mchezo dhidi ya Biashara United, Molinga alionekana kutokuwa fiti kabisa na kuwa anaanguka anguka kila akiguswa, pia akishindwa kuonesha ubunifu wa aina yoyote katika eneo la ushambuliaji la Dar es Salaam Young Africans, na hapo benchi la ufundi likaamua kumpumzisha. Muda mfupi baada ya kutolewa, David Molinga aliamua kubadilisha nguo na kubaki na mavazi ambayo hayakuwa rasmi kwa timu siku hiyo, na mbaya zaidi akalazimisha kukaa kwenye benchi la wachezaji wa akiba kabla ya kuondolewa na kulazimika kupanda jukwani kutazama mchezo. Molinga alifanya hivyo pengine kama ishara ya kuonyesha kuchukizwa kwake na uamuzi wa benchi la ufundi kumpumzisha mwanzoni mwa kipindi cha pili na kumpisha Tariq Seif ambaye ni mshambuliaji aliyesajiliwa hivi karibuni na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo akitokea nchini Misri. Bahati mbaya kwa Molinga ni kwamba mchezaji aliyeingia badala yake ndiye aliyeenda kuifungia Yanga bao pekee la ushindi na kuipa Dar es Salaam Young Africans pointi 3 muhimu katika mchezo huo, jambo ambalo Molinga alishindwa kulifanya kwa dakika 45 za kwanza alizocheza katika mchezo huo dhidi ya Biashara United. Sio mara ya kwanza kwa Molinga kuonyesha kuchukizwa na uamuzi wa benchi la ufundi kumtoa, kwani tayari alishawahi kufanya hivyo katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ambapo japo hakufanya kama kile alichokifanya dhidi ya Biashara United, alirusha mikono kama ishara kutokufurahishwa na uamuzi wa benchi la ufundi kumtoa kwenda kupumzika na kumpisha mwenzake aendeleze mchezo. Lakini kingine ni kwamba Yanga bado inaonekana haina imani sana na uwezo wa David Molinga, na ndiyo maana imejikita kusaka wachezaji wanaocheza nafasi za ushambuliaji katika dirisha hili dogo la usajili, wakiamini kwamba mshambuliaji huyo raia wa Kongo bado sio mtu wa kumtegemea sana katika kufumania nyavu za wapinzani, hasa pale mambo yanapokuwa magumu. Yanga kwa sasa tayari imekwisha kuwanasa Ditram Nchimbi, Tariq Seif na Yikpe Gnamien. Pamoja na kwamba David Molinga anafunga mabao, wanamuona Molinga kama mchezaji wa daraja la kawaida ambaye hawezi kuwa tegemeo kwao pale wanapokuwa wamebanwa sana na wapinzani wao. Jambo lingine ambalo linaweza kuchangia kumuondoa David Molinga ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni upepo wa kocha Mwinyi Zahera ambaye miezi miwili iliyopita alitimuliwa na timu hiyo. Bado baadhi ya vigogo ndani ya Dar es Salaam Young Africans wanahisi kuwa kocha Mwinyi Zahera ana kundi fulani la wachezaji waaminifu kwake ambao aliwasajili na wengine ni marafiki zake. Anaweza kuwatumia na kuwashawishi wacheze chini ya kiwango ili Dar es Salaam Young Africans isifanye vizuri, na mojawapo ni David Molinga. Na David Molinga mwenyewe pengine anajiona kama mtoto wa kambo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ni hasa baada ya kocha na rafiki yake wa karibu zaidi aliyemleta kikosini hapo Mwinyi Zahera kutupiwa virago vyake.
Huenda David Molinga anahisi kuwa anafanyiwa mabadiliko kwa kuonewa, kisa tu alisajiliwa na Mwinyi Zahera, na nadhani anahitaji kucheza zaidi kwa dakika nyingi ili kuweza kuisaidia timu na kuonyesha uwezo wake zaidi, kuendelea kuwashawishi mashabiki na benchi la ufundi. Kinachoonekana kwa sasa ni kila upande kumtega mwenzake ili usionekane umekosea pindi uamuzi mgumu utakapochukuliwa, ama kwa David Molinga kuomba mwenyewe kuvunja mkataba au Yanga kuamua kumtema au kutokumwongezea mkataba mpya pindi huu wa sasa utakapokuwa umemalizika. Uamuzi mwingine ni wa David Molinga mwenyewe kuvunja mkataba, lakini uamuzi huo maana yake ni kuwa utainufaisha zaidi Dar es Salaam Young Africans kwa sababu atalazimika kuilipa fidia ya muda ambayo ameubakiza ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kama ni Dar es Salaam Young Africans ndio itaamua kuvunja mkataba huo kwa sasa au kutokumwongezea mshambuliaji huyo mara baada ya huo sasa kumalizika, ni wazi kwamba faida kubwa itakuwa kwa upande wa David Molinga ambaye anaweza kasajiliwa na timu yoyote kwa dau analolitaka yeye. Kwanza, David Molinga atajiunga na timu nyingine bure pasipo Dar es Salaam Young Africans kunufaika na chochote, lakini pia atavuna fedha kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans kama fidia ya mkataba wake kuvunjwa. Na endapo basi atasubiri mpaka mkataba wake uishe, basi ataondoka huru kabisa bila tatizo lolote. Kwa sasa David Molinga anapaswa kuangalia kilicho bora zaidi kwa upande wake kati ya maamuzi hayo, yaani asubiri au aamue mwenyewe. Molinga inapaswa asijiamini sana kama anaweza kubakia ndani ya kikosi cha wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu, kisa tu anaonyesha uchu wa kutaka kucheza na kuisaidia timu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Muda na saa yoyote David Molinga anaweza kuonyeshwa mkono wa kwaheri, ni suala la muda tu, kwani tetesi zimeshaanza kusambaa mitandaoni kuwa atatemwa katika dirisha hili dogo la usajili kabla halijafungwa. Basi tumtakie kila la heri David Molinga kama endapo atabakia ndani ya Dar es Salaam Young Africans au ataondoka. Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.